Kufanikisha katika jina la Yesu. Rekaboza nikaza hawa ni watoto wako zekaboza ninazataya ikabosa kataya mwonekanie Bwana anahitaji kufanya mambo makubwa rikaitile bozaya na ataenda tu, hakuna atakayezuia. Imaoni ya Isaya ni watoto wako warikabosika, ni watoto wako. Hakuna midomo itakayonena itakayofaulu, hakuna mipango itakayopangwa itakayofaulu, bali mipango yako ndio itafaulu, bali maombi yako ndio itafaulu. Winia wekatai yes seka ria seka na unatawala na unanena na unafanikisha katika jina la Yesu. Osha Mungu akufanikishe, Mungu akakubariki, Mungu akanene mambo mapya kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa watoto wako, akakunenee tofauti na maadui walivyonena. Wacha Bwana akaachilia neema kuanzia leo, rebozia redekenia redabozai rekini katika oshakandarababasaya. Wacha Bwana akatende, wacha Bwana akatakase pale nyumbani, ridazikika pate wokovu mpya, amani mpya elesetaya. Mungu akakubariki, huduma ichipuke, maisha yako, watoto wako, wewe mwenyewe, kila kitu ambacho Ridabozaya alichokianzisha Mungu ridaganio, ukaendelea ukafanikisha. Ridabozaya, Yesu akakuinua, Bwana akainua maisha yako, aidadazaya nyumba yako, rakadazaya ikadabozaya ikadabo sekadabozaya ina watumishi wako iyadabosika reka mama desire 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 muinue Baba kiwango kingine reka mo is akaleba. Madhabahu za nyumbani hazitanena, zinazofunga rika masaya leo rene sataya. Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, anatawala mwenyewe, anatawala mwenyewe, anatawala mwenyewe, hajatumana, anatawala mwenyewe maisha yako raia labo reketepete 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 resibobo riisaya seketayaba. Hakuna miungu itakayonena, hakuna mdomo iliyo na nguvu kuliko sauti ya Mungu. Anatawala mwenyewe, anafanikisha, na utainuka na utafurahi. My Lord, Mungu akubariki, Mungu akunenee, Mungu atakase, Mungu ainue, Mungu abadilishe. Unapotaka pabadilike, basi pakabadilike. Unapotaka painuke, basi pakainuke. Imamonia rekelekesea ribobosaya kwa jina la Yesu akakutembelea ribosai katika jina la Yesu. Rivesaya ikatalelesaya kwa watoto wako, ndoa yako, huduma yako, imamosika setayaba katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akupe neema, akupe amani, akupe baraka. Waliokuwazia mabaya wasifanikiwe. Mungu akakutawale. Mungu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala. Rekesei Ibabosanda, funguka, uwe na amani maisha yako, watoto wako na nyumba yako, huduma yako na ndoa yako. Mungu atawale, Mungu atawale, atawale pale nyumbani, atawale tu katika jina la Yesu. Mungu ainue, Mungu atawale, Mungu akutawale, afanikishe mawazo yako, akatende tamanio la moyo wako, chochote kinachoinuka kinyume. Oh, rikasatabo rikobosanda rikababa, vita vyote rinia vinakasakaya hata kwa ndugu zako, vita vyote rinia vinagozika vimokotaya, waliomwinukia riseka, waliofunga rinisa rikatala ris.
Mungu akafanikishe wale waliokuzunguka akawaaibishe.
Kwa jina la Yesu.
Rebezekeseta
Toa moja peke yake. Ukitafuta tuongeza moja.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sababu tumezificha yale.
Okasata, kila roho inayoinuka kinyume chako, wacha leo Mungu akaweze kukubariki tofauti na vile ambavyo unafikiria. Wacha Mungu akaweze kutawala maisha yako, utawaliwe na maisha yako yote,
Takasika maisha yako yote, tawaliwa kuanzia sasa. Yesu akakutawale, Yesu akakutawale, Yesu akakutawale. Rima muzika releeza naye katika
jina la Yesu. Tawaliwa na Bwana. Miungu isinene, madhabahu isinene. Yesu akakutawale, akafanikishe tamanio la moyo wako. In Jesus name. Oh Baba, Isaka Rabusa, Mungu mufanikishe tamanio lake,
Yani
Fanikisha Yesu.
mubariki na muondolee makwazo, muondolee vifungo, muondolee vita kwake na kwa familia yake.
Yesu.
Mungu nenda ukamwonekanie, kila roho isiyokuwa yake iondoke katika maisha yake. Ribisa tarabozika naya,
wacha Bwana ukaweze kutawala maisha yake. Baba Yesu katawale mwenyewe, tawala maisha yake, tawala maisha yake, ondoa manoksi, tawala maisha yake, ondoa mikosi, tawala maisha yake. Ridiza namo ondoa isa ridais.
leketarabonaya. Mizimu haitanena, wachawi hawatanena, Yesu ndiye atanena na atafanikisha katika jina la Yesu. Ledazaya, Mungu akubariki, akufanikishe, akuondolee mikosi yote, akuondolee maroho katika mwili wako, katika maisha yako, katika ndoa yako. Baba akakutawale, atawale mwenyewe Yesu, atawale kuanzia sasa.
Akainue yote ambayo Yesu umetaka kuinua, akaondoa yote ambayo ni ya kishetani. Ribisa na dunia ridada rizika ribosaya yakafunguke, ridatimia yakafunguke, ridasies
Rakabosanda, miungu haitanena, midomo haitafanya kazi. Mungu atakutawala, atakufanikisha na kukubariki. Odazaya, Mungu akubariki, Mungu akunenee, Mungu akupe amani wewe na familia yako pamoja na mume wako na watoto wako.
Ridibozika rinalabizia ribokonai ridisayara ribokotia resekenio ridasaya. Hakuna miungu itakayonena, ni Yesu atakayetawala katika
Jina la Yesu Kristo. Saka Jesus. Oh my Lord. Oh Jesus. Wabariki watoto wako, wafungue watoto wako, kila roho isiyokuwa yao ing'olewe ndani yake. Bariki maisha yao, ondoa miili yote ya mapepo, ondoa majini, ondoa mavikosi. Ridika sana bozaya.
Baba ukatawale mwenyewe, Baba ukatawale mwenyewe, utawale maisha yao, tawala mwenyewe Baba, tawala maisha yao, tawala wewe, ondoa mapepo, ondoa maroho, ondoa yote, katawale wewe, ikatabalia.
Kuna madhabahu itakayonena. Maisha haya ni mapya,
Ndiyo Yesu.
hakuna miungu itakayonena. Hata kama ilinena kitambo, haitafanya kazi. Kuanzia sasa utatawala mwenyewe katika jina la Yesu. Unasaya. Baba, unawabariki na kuwanenea mema katika maisha yao. Hakuna madhabahu zitakazonena wala mizimu itakayonena. Ni wewe Bwana ukatawale mwenyewe.
Ni wewe Yesu ukatawale leo, ni wewe basi utatawala, utatawala mwenyewe, utatawala mwenyewe, utawatawala kuanzia sasa. Akatawaliwa na Bwana maisha yake, na nyumba yake, watoto wake na mume wake, ndoa yake, chochote Baba utakitawala. Hakuna maroho yatakayoongea, hakuna mizimu itakayoongea. Kuanzia sasa kila kitu kitabadilika, kitakuwa kipya, kitaongozwa na wewe katika
jina la Yesu Kristo. Oradas. Hakuna Madhabahu itakayoongea, hakuna mzimu utakaoongea. Ni wewe Bwana utaongea na kutawala na kumupa amani siku zote za maisha yake katika jina la Yesu. Rakabosandazaye. Onekana katika maisha yake, kila kitu kimekwama. Rekandabozaya, maroho yameinuka, vita vimeinuka, lakini kuanzia sasa wewe ni Mungu Bwana,
Unatawala mwenyewe katika roho yake, katika maisha yake, unatawala mwenyewe. Hakuna mapepo, hakuna uchawi utakaotawala tena. Baba, ni wewe Yesu utakayetawala na kufanikisha maisha yake. He desire enough.
Hakuna miungu itakayoongea, hakuna uchawi utakaoongea juu yako, hakuna mapepo yatakaoongea juu yako. Mungu atatawala mwenyewe na atafanikisha mwenyewe katika jina la Yesu. Oradiza nikaladazaya. Mungu kaonekane katika maisha yake, uondolee mikosi, ondoe maroho ya manuksi ridiza ya babozaya,
Wacha ukaonekane Baba, ukamtawale wewe. Unapotawala wewe unatakasa, unapotawala wewe unatakasa. Na ndio maana Baba, wacha katawale, wacha katawale, ukamtawale na kumwondolea kila roho isiyokuwa yako, ridizaya rinamolo rini katika
Oh my Lord, shangarabozika setetekasa. Hakuna uchawi utakaonena tena, hakuna mizimu inayonena tena. Tunanyamazisha miungu ya Baali na Yesu akanene na akafungue milango iliyofungwa katika jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akutakase, Bwana akutawale, atawale safari yako, atawale maisha yako. Chochote kinachofunga kikatoke mbele yako, ridiza dabonia
rikalabuzikata katika jina la Yesu. Wacha Mungu akanene katika maisha yako, wacha Yesu atawale katika maisha yako, wacha akafanikishe katika maisha yako, na kila roho isiyokuwa yako ing'olewe ndani yako katika
jina la Yesu Kristo. Hakuna watu watakaongea vibaya juu yako, wala madhabahu wala midomo mingine ya uchawi. Wacha Mungu akanene na kukutawala, kufanikisha kila tamanio la moyo wako katika jina la Yesu. Oh my Lord. Baba, mkumbatie, umutakase, umuoshe na kumwondolea kila maroho ya magonjwa za mauti za vita katika mwili wake.
Inaondoa roho ya mauti ndani yake, naondoa roho ya vita ndani yake, naondoa roho ya mapepo ndani yake, ninaiondoa Yesu, ninaiondoa Baba yangu, hata yeye ukamutawale, utawale mwenyewe, utawale mwenyewe kwa jina la Yesu. Linabozia liketelelea leleliboa lisetenia lelekana liseta roho ya mauti lineboza likala lisetia lemamamo lisea lebabo lekes.
Ona mwili wote. Amen. Iyabozaya rekabozandarekabozaya rikamamababababababababashanda. Naondoa kila roho ya uchawi ndani yake, naondoa roho ya uganga ndani yake, naondoa roho ya mapepo ndani yake, naondoa roho ya majini ndani yake yanayosababisha mauti.
Hiyo roho ing'olewe, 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 hiyo roho ing'olewe katika
jina la Yesu Kristo. Shekataraboza. Baba, mwonekanie maisha yake, mwonekanie ndoa yake, mwonekanie mtoto wake, mwonekanie Bwana wangu, namleta mbele zako pamoja baba yangu na mtoto wake Bwana,
wacha ukamwonekanie kila roho za mauti, kila roho za kafara, kikamosenda ikalabasaya hayatanena tena, hizo madhabahu hazitanena tena, ni wewe Yesu utakayenena juu ya maisha yake, na kila roho ya rikana yesa release.
Hakuna mzimu utakaonena juu yake wala mtoto wake. Hakuna madhabahu yatakayonena juu yake, juu ya mtoto wake. Ila wewe Bwana utatawala na kufanikisha tamanio la moyo wake katika jina la Yesu. Baba, onekana kwa watoto wako, onekana Bwana.
Yako iondoke, kila roho isiyokuwa yako ikipigwe. Rabo sanda rakandebozika.
Wacha Mungu kaonekane sasa, wacha Bwana ukatawale mwenyewe, wacha Yesu kafanikishe mwenyewe, kila roho iondoke ndani yake. Ribobo sandaraboza, wakatakasika wote, wakafunguliwa wote katika jina la Yesu. Hakuna madhabahu utanena, hakuna uchawi utanena. Ribos.
Mungu mwonekanie, upiganie Bwana, utetee Masia. Hakuna roho itakayotawala, hakuna uchawi utakaotawala. Ni wewe Bwana ukatawale,
Ni Yesu tawala mwenyewe, Baba tawala mwenyewe, Yesu tawala mwenyewe. Rimama bosaya, riketeleboya, isarabo,
Madhabahu zikavunjike, mapepo yakaondoke, maisha yakabadilike. Hakuna mzimu utakaonena wala uchawi, ni wewe Bwana utanena juu ya maisha yake. Kila roho ya kupigwa vita, kila roho ya kuwindwa, kila roho ya mauti inayorushwa kwake, Baba, naiondoa mara moja, naitoa mara moja, itoke ndani yake,
itoke ndani yake, itoke ndani yake, itoke ndani yake, itoke ndani yake. Kila mapepo yote, kila uchawi wote waliorushiwa, alionenewa, maroho mabaya, rebosaya, katika
jina la Yesu Kristo. Baba, ukaweze ukamtakase mwili wote, akafunguliwe kila kiungo cha mwili wake katika jina la Yesu Kristo, hata kwa tumbo lake ridabozika namo ridisiki naye katika jina la Yesu. Bwana ukatawale wewe, mzimu usipate nafasi wala kunena, iwe Bwana ukatawale katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nawaweka mbele zako kila waliye na kifungo, waliye na urogwa, waliorogwa na uchawi. Baba, ninaondoa kila maroho ya uchawi ndani yake, naondoa roho ya vifungo ndani yake,
yatoke ndani ya mwili wao, yatoke maroho yote, madhabahu zivunjike, mapepo yaondolewe, maroho yatoke kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zote zikang'olewe, kila uchawi wote ukang'olewe, kila mapepo, maroho zote za kutuma na kujituma kwa miili yao inayatoa, toa Yesu, ong'olewe, rinimosa likai liseta rinimo katika jina la Yesu
Kristo. Reke babosaya, roho ya majini yasinene wala mapepo yasinene. Baba, ukatawale mwili wake na maisha yake na watoto wake, kila kitu chake wakitawala, ondoe roho ya giza na roho ya uchawi. Baba, katika jina la Yesu namleta mama huyu pamoja na mtoto wake, ninapowaleta mbele zako, kaondoe kila maroho ya maviungo, kaondoe kila maroho ya mapepo,
kaondoe kila maroho ya mahoma, kaondoe kila maroho ya magonjwa, kaondoe kila maroho ya furukano pale kwa nyumba Baba yangu, kukosa amani Baba, hiyo roho zote zikaondolewe Baba, ribabosandaiba yakitararia Yesu leo ikang'oa iseteria katika jina la Yesu.
Kila roho isiyokuwa yako iondoke, Mungu akakutawala, akupe amani na kutie nguvu. Kila kifungo kilichofunga kikafunguliwe, mafungo zote za mairizi zikafunguke na zikachomeke kila madhabahu za giza. Mungu akaweze kukupa amani katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea akafunguliwe, namwombea yeye, familia yake na mtoto wake. Bwana wangu, kila maroho yanayotumwa kinyume chake, kila maroho zote za kumrejesha nyuma,
ribozanda rababozara, inaenda kinyume na madhabahu zote, inaenda kinyume na maroho yote, inayatoa kila manguvu zote za giza Baba, rikimabosaya wanaomletea mandoto, likabasandaya litarabosaya likimama lesetaibo, inayang'oa maroho yote ya baharini, lisida lelekala lesea oh.
Baba, ukamtakasa, ukamfungue na kumweka huru. Chochote kilichopangwa kinyume juu yake kikaondoke. Bwana ukamtawale wewe katika jina la Yesu. Baba, namleta huyu mama pamoja na mtoto wake, ninapowaleta mbele zako, kila vifungo vyote, kila maroho yote ya mapepo ya mahoma na magonjwa katika jina la Yesu. Baba, ninaondoa kila roho ya giza, ninaondoa kila roho ya vifungo yenye kutumwa na kujituma
katika mtoto wake, katika nyumba yake, chochote Baba yangu ambacho ni cha giza, chochote Baba yangu ambacho ni cha uchawi, ninakiondoa kikatoke, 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 kikatoke. Yesu ukatoe kila roho lese katika
jina la Yesu Kristo. Takasike.
Mizimu haitanena, Yesu ndiye atakayenena. Utatawaliwa na kufunguliwa na kuwekwa huru. Pata amani katika jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa na kukosa amani zote zikaondoke. Bwana akakutawale katika jina la Yesu. Kila roho inayowinda maisha yako na mtoto wako, kuanzia sasa, maroho zote mabaya zinazokuletea vita, maroho zote za mababu na za manyanya na za mama, rekenderebozaya inayowinda roho ya mauti
Ing'olewe mara moja, itoke mara moja, yang'olewe mara moja. Madhabahu zote mabaya, maroho zote za uchawi zing'olewe mara moja kwa mtoto wako, zing'olewe mara moja kwa mwili wako, zing'olewe mara moja. Maroho zote za kutolewa kafara watoto wako, riseterabaza hiyo maroho ninayang'oa yatoke katika jina
la Yesu Kristo. Ukafunguliwe na ukawe huru pamoja na mtoto wako. Hakuna uchawi utakaotawala, hakuna maroho yatakayotawala. Mtoto wako akapone hiyo roho ya magonjwa na kuumwa na kichwa na mwili moto katika jina la Yesu. Namwombea ila roho ya asima na maroho yote yanapiga vita familia yake na watoto wake. Baba, ninavuruga hiyo mapepo, ninavuruga hiyo mikosi yote
katika jina la Yesu Kristo. Kubanwa na kifua rikamabozaya na kukosa amani rinibabozaya ila maroho zote rikamabozaya ninayang'oa katika mwili wake, kila mapepo, kila makosa rinabozaya ninayang'oa yatoke kwa mwili wake, yatoke, toa Yesu katika
jina la Yesu Kristo. Funguliwa na uwekwe huru. Baba, ninamwombea, tunamweka mbele zako kila roho isiyokuwa yake, kila roho ya mapigo, kila roho ya mikosi. Baba, ninakamata kila mapepo.
Baba, ninakamata kila uchawi, ninakamata kwa mwili wake, ninatoa mikosi, ninatoa yote yang'olewe katika mwili wake. Maroho zote zinazopiga vita kwa maisha yake, uchawi, uchawi wa vita, uchawi wa vita, uchawi wa vita, ung'ong'olewe, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa kila maroho yote ya kutuma na kujituma, tunayang'oa na kuyaondoa kwa nyumba yake, kwa mume wake, kwa mwili wake, tunayang'oa yatoke katika
jina la Yesu Kristo. Ukatakasike na kufunguka. Osha. Baba, namleta mbele zako nikimwombea kila roho ya mikosi, kila roho zote Baba zinazotumwa na kujituma katika maisha yake, ninakamata maroho yote ya giza, navunja kila madhabahu zote,
ninaharibu kila mikosi yote, ninaharibu kila maroho yote, yatoka katika mwili wake, yatoka katika mwili wake, yatoka katika mwili wake, kila maroho zote za uchawi Baba yangu ninavuruga, resetabaza, ondoa Baba, ondoa yote, kila roho ya uchawi itoke kwa mwili wake, Yesu toa katika
jina la Yesu Kristo. Funguliwa na ukawe huru. Chochote kilichoenda kinyume chako kikaondoke kwa mwili wako Baba, katika jina la Yesu. Namwombea mtoto huyu, kila anapofanya ibada kule nyumbani, kuna kitu kinashika koo yake, anahisi hata kutapika. Hiyo ni roho ya uchawi, hiyo ni roho ya kurushiwa.
Ninaikamata kwa koo yake, ninaikamata kwa mwili wake, ninaikamata sasa, ninang'oa hiyo roho, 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 yatoke Baba katika mwili wake, yatoke Masia katika koo yake, ninang'oa ng'oa hiyo madhabahu zote, ninazing'oa hiyo maroho yanayomwandama na kumharibia huduma yake, ninayang'oa yatoke kwa koo yake, kwa mwili wake, kwa hiyo tumbo. Out.
Oh, Bwana muonekanie, piganie maisha yake, kila roho inayomwinukia kinyume chake Bwana, wacha ikaondoke, wacha ikaondoke,
wacha ikaondoke ile madhabahu ya kule nyumbani, wacha ikaondoke yale maroho ya kurushiwa, wacha ikaondoke yale maroho Baba yanayopiga maisha yake, wacha ikaondoke, ninayakemea yatoke, ninayakemea kwa mwili wake, ninayakemea kwa nyumba yake, ninayakemea kwa maisha yake, ninayakemea yatoke, yatoke, Yesu toa kila mikosi, Yesu toa kila mikosi, Yesu toa kila maroho, toa uchawi, toa Baba malaana, mikosi, midomo aliyonenewa kinyume chake, ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa out.
Akafunguliwe, akawe huru. Chochote kilichonenwa vibaya juu yake Baba, tunakiondoa kwa anga yake, naondoa kwa anga yake, naondoa hiyo roho ya mikosi analolifanya Baba halifanikiwi Bwana, ninaondoa hiyo roho, naondoa hiyo roho,
naondoa hiyo roho, naondoa hiyo roho, naondoa.
Baba, muonekanie Baba, muonekanie maisha yake, mtegemewa katika familia, anahitaji kukuona kwa matendo na kumbariki na kazi, kwa matendo na kumbariki Bwana.
Onekanie Yesu. Ndio Baba.
Nenda ukamwonekanie Baba, kila vifungo vyote vilivyofunga maisha yake Baba yangu, inakata kila kifungo,
Inakata kila maroho, inakata baba, inakata Yesu madhabahu zote, inakata masia madhabahu zote, inakata kata kata kila kamba, kata masia wangu, kata Yesu lilibazaya, kata libo katika
jina la Yesu Kristo. Akafunguliwa wewe, kila roho isiyokuwa yako itoke na Mungu kambariki. Baba, muonekanie mama huyu pamoja na watoto wake, pamoja Bwana wangu, maroho ya mahoma kwa mtoto na mwili moto Baba yangu na kukosa amani Bwana, ninamwombea Yesu wangu
kila roho ribabo ridusa la bosaya rikina mababo rikala bosaya inayang'oa yote yatoke kwa mwili wake, yatoke baba yangu, kila roho inayorushwa kinyume chake, maroho ya mikosi, maroho baba yangu yanayopiga vita maisha yake, inabosaya walipojua amepata kazi, wamwendea mbio, wanamwendea mbio, kadialabo reketelabo inarebo kila vikao, kila maroho ribabasaya arebo maroho zote zilizorushwa juu yake kwa maisha yake inarebo kila maroho ziwarudie wenyewe, lilibosaya ziwarudie wenyewe, liliyasaya
katika jina la Yesu. Baba, ukamwonekanie na kumpigania. Oh Jesus, namwombea mtoto huyu, namleta mbele zako, kila roho ya mahoma na magonjwa yatoke, magonjwa yatoke, haijalishi ni magonjwa gani,
yatoke baba yangu, yatoke baba yangu, yatoke baba, kila mikosi, kila mahoma, kila maroho tunayang'oa kwa mwili wake, tunayang'oa. Out, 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 out.
Pona, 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 kila uchawi, maroho zote inang'oa, inang'oa, inang'oa. Baba wa mbinguni, kuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna. Amen. Yeah. Sometime siwezi kujizuia kuombea watu, lakini mjifunze tu kwamba unaweza tu kama unataka kubariki mtumishi kwenda madhabahuni ukaeka akaendelea na zile zingine, lakini unajua mazoea, lakini usizoee sana. Amen. Yeah. Tuwe na imani kiasi ya kuzidi ya umri. Yeah. Unajua pastor hawezi simama hapa akakuacha. Hata utamuona vibaya, but lazima akuombee. Sababu imani yako ni kwamba umekuja. Amen. Basi kuna vifungu vingine nitakata kwa sababu ya muda. Amen. Sababu pia hiyo tumefanya kula muda. Amen. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, hatungeweza kuzuia. Amen. Tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 27:27.
Amen. Kitabu cha Mwanzo 27:27 inasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, Harufu ya mwanangu.
Oh. Tazama, Harufu ya mwanangu imebadilika, maana amevaa mavazi mapya.
Amen. Amen.
Sile harufu ilikuwa yale matendo ambayo ilikuwa,
Yaani hata Mungu mwenyewe akikutazama anasikia harufu ya uasi.
Yes.
Saizi wewe kuwa mtoto mpya,
Amen.
kuwa mama mpya, kuwa mzee mpya, kuwa kijana mpya.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Harufu imechange, mbingu zimechange, maisha yamebadilika.
Amen.
Kama walizoea kuwa ninuke moshi, Yesu amenibadilisha kunipaka marashi ya utukufu. Amen. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako kuna kiwango tunaenda. Vile ulivyonuka jana si vile utanuka leo. Amen. Kuna watu utapita mahali lile rashi tu, lile rashi tu,
Yes.
Atashangaa ni nani amepita hapa? Ni nani amepita hapa?
ile harufu peke yake itakufanya mpaka Mungu anene. Biblia inasema akatoa Nuhu alitoa sadaka akasikia harufu nzuri.
Yes.
Haleluya. Na hapa pia Bwana anasema kama harufu ya mwanangu si ya mchukizo wangu, umekuwa mwanangu ameolewa.
Amen. Harufu ya mwanangu. Amen.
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 Ama msina kwa mtoto wa Mungu. Eh? Leo umevaa vizuri, unakaa unaenda unakaa kifalme. Amen.
Amen.
Ah, umependeza by the way. Pigia Yesu makofi. Amen. Ya, endelea.
Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba.
Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana, limejaa maua.
Limejaa maua, limejaa manukato, limejaa vitu vya thamani. Wewe ninakwambia kila utakachoenda kukifanya litakuwa ni shamba la Bwana na litatoa maarufu nzuri na haleluya, halitanyauka.
Ah.
Amen.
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 Sikiza.
Amen.
Oh.
Mungu na akupe ya umande
Mungu akupe ya umande wa mbingu
wa mbingu na macho ya na manono ya nchi
na manono, yani saa ile unanuka vizuri, Mungu naye anaachilia kinywa.
Cha baraka, anaachilia maneno mazuri. Yaani kumbe ukiishi maisha mazuri ya kumpendeza Bwana, Mungu naye anaachilia baraka nzuri. Yesu anaachilia neema, Yesu anaachilia amani, Yesu ananena.
Amen.
No. Kitu kinachofanya kwamba Mungu asikie unanukia vizuri ni kumtayarishia Mungu matendo yake.
Amen.
Yanakuwa marashi ya Mungu. Alafu huku duniani nako unajipaka ile marashi ya bei ghali.
Ndio.
Ah, kwani nini?
Ndio.
Ukishabarikiwa unakuwa na ugumu kwenda kununua.
Hapana.
Haya. Amen. Si Mungu anaachilia kinywa cha baraka juu yetu.
Amen. Yes. Ndio.
Ah, endelea. Yeah.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka
Manono ya nchi na mwingi wa nafaka na mvinyo.
na mvinyo.
Ya ni vitamu katika nyumba yako. Unaweza chukua masoda vile unataka. Unaweza chukua sana na majuice. Wewe ukisikia mvinyo tu unafikiria ni nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatamka baraka, baraka, baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Haya, wacha tukuje sasa katika kitabu kingine cha Ufunuo sasa tukienda tukimalizia. Amen. Ufunuo 3 verse 4. Verse 4. Ufunuo 3. Malizia malizia. Leo baada ya leo kabla ya kuchelewesha nyinyi.
Amen.
Lakini leo ni utukufu wa Bwana.
Amen.
Leo Mungu akakunenea mambo ya utukufu, maisha yako akawa ni utukufu.
Amen.
Kila kitu unachokifanya Kimpendeze Mungu, hata kama mwanadamu hatakifurahikia, lakini Mungu akaweze kukifurahikia, na anayechukizwa na lile jambo unalolifanya likalete faida mpaka akaumie moyo.
Amen.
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 Endelea.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia 4 inasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao chafu.
Ni majina gani hayo? Alafu Oh my Lord. Watu wasiotia mavazi yao uchafu, watu wasiotia maisha yao uchafu. Oh. Watu wasiotia ndoa zao, watu wasiotia huduma zao. Tuna majina machache, kwa hivyo wako kidogo, basi uwe mmojawapo.
Amen.
Uwe mmojawapo mwanangu, uwe mmojawapo wa kumfanya Mungu afurahi.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maliza.
Amen. Nao watakwenda pamoja nami.
Hautaenda peke yako kile utakachoenda mahali.
Amen.
Hautafanya peke yako kile utakachofanya mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hauendi peke yako, hata ukienda nyumbani, hata utoke hapa sasa hivi uende nyumbani ghafla, usifikiri wataenda kuroge.
Yes.
Hauendi peke yako.
Maana vazi lako hutataka lichafuke. Hata ukienda kwenu kusema kuna madhabahu mabaya, utayawacha pale pale ama uende uyaharibu.
Aya, hata uende mahali ulikooa ama ulikoolewa, usifikiri utabeba maroho yao.
Yes.
Amen.
Amen.
Ukienda wewe, huenda wakaweza wakafunguliwa kupitia wewe, ama wasipokubali watabaki na maroho. Maana wewe utakuwa unakwenda pamoja na Mungu na huduma yako unaoifanya hauendi peke yako. Maombi yako unaoifanya hauendi peke yako. Hata ndoa ulionayo usikae peke yako.
Amen.
Ndoa, nilikwambia mtoto wangu, ndoa hata ukitamka maneno matamu kama haina Mungu utalia. Lakini ndoa hata usipotamka maneno matamu, lakini kama na Mungu utafurahi.
Amen.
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 Nilikwambia usidanganyike mwanangu. Usema sijui wewe fanya kuwa na Mungu kwa ile ndoa. Hizi maono hizi utakuwa unatembea ukiwa hivi mama. Bure. Hiyo nimeongea kwa mfano. Wewe fikiria vile utafikiria. Hata nikifanya hivi pia ninacheza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So usifanye kitu ukiwa peke yako. Tawi likikosa mzabibu litanyauka.
Yes.
Majani yakikosa buti yatanyauka.
Amen.
Lakini yakiwa na kwa mzabibu haitanyauka.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Yes. Tuweke Mungu mbele. Na alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kukitambua. Alichokianzisha hata akiwa na misukosuko. Hiyo ni yangu.
Amen.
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 Kwa nini? Wakati Musa alipokuwa Mungu amenena na yeye, Musa kupitia misukosuko kwa ile safari ya kupeleka watoto wa wana wa Israeli kwa nchi ya ahadi. Ah? Mbona wewe ukipitia unavunjika moyo? Mbona unajichafua vazi? Ah? Mbona unakosa amani? Ukipitia unakomaa. Usivue vazi. Usivue. Sawa? Leo unavalishwa kitu kipya. Isiondoke hata uone nini.
Amen.
Kule mwisho kuna baraka.
Amen.
Na zinaanza leo, sio kesho.
Yes.
Tunazungumzia mambo ya leo.
Amen.
Utatoka mtu tofauti yule anayeamini. Mungu ambariki. Amen.
Amen.
Sikiza.
Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe.
Hali wamevaa mavazi meupe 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 pepepe. Usichafue mavazi.
Yes.
Maana amekuchagua kwamba uwe na mavazi meupe.
Amen.
Haufai kuyaweka madoa doa.
Amen.
Sije Mungu akakuondokea ukasema mbona Mungu amekuacha? Hajakuacha, ni kwa sababu kuna vazi umelichafua Mungu alilokuvalisha.
Lakini leo usikubali, maana Bwana anataka kutembea na wewe. Amen.
Amen.
Endelea.
Amen. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa
Ndio.
Kwa kuwa wamestahili.
Kwa maana unastahili. Kwa maana unastahili.
Yes.
Shikilia mwenzako mkono. Tunarudi pale. Shikilia tu mkono mwenzako. Yes. Shikilia mkono. Napata mtu akushikilia. Kwani hiyo kiti haina mtu? Hiyo kiti nyingine haina mtu. Wewe, tumkae hapo. Ya. Shikilia mwenzako mkono. Yes. Muombee, mwambie unastahili. Muombee huyo mwenzako. Mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Endelea kumwombea, mwambie unastahili Mungu kukubariki. Mungu, mwambie unastahili Mungu kukubariki. Mtamkie. Yes, mwambie unastahili Mungu kukubariki. Unastahili Mungu kuenda nawe. Yes, Mungu kuenda nawe. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Shikaneni mikono. Wewe uko kwa nani? Huyu. Wewe. Uko kwa nani? Shika mwenzako mkono. Shika mkono. Hatutaki kiburi hapa. Oh my Lord.
Baba, tokapo na ingiapo mfalme wa amani, Baba, unastahili muongoze katika mawazo yake Bwana, unastahili muongoze katika
Mpe. Ama uende nje, wewe unatatizika. Tukutoe nje. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ukienda na Mungu katika life yako, enda chochote kilichoinuka ni makesi, ni mtoto wa mwenzako, ni mume wa mwenzako. Tunaposhikana mikono, ushawahi kuona ibada ya kushikana mikono? Amen. Huwa ni ibada ya Biblia inasema muombeane. Amen. Usipoona mwenzako hana hiyo roho, yeye hafai kabisa, hata kuwa pamoja nasi ni vibaya. Maana Biblia inasema asiye pamoja nami yuko kinyume. Yes. Unapomshika mwenzako mkono na mnapoombeana, amen, unamtakia baraka huyu mwenzako, naye anakutakia baraka.
Amen. Amen.
Kuna maombi mengine si lazima pastor akuombee. Hawa wenzako mnaoshiriki pamoja na wao. Umeombewa na mapasta wangapi? Umefungukiwa? Unajuaje wewe ulio naye kama Mungu amemleta hapo kwa katikati yako na hii ni ibada nyingine. Usiwahi dharau mtu anayekushika mkono.
Amen.
Wacha akutamkie na wewe mtamkie.
Yes.
Na kuna mwingine ameshika, wacha akutamkie na akutamkie.
Amen. Amen.
Lisilowezekana litawezekana. Lisilofunguka litafunguka. Amen. Ushawahi kuombea mwenzako? Hujawahi ombea mwenzako kama hivi? Muombee leo, umepata hiyo chance, muombee. Amen.
Amen.
Kiona kama umeshikana na mama na kijana, mtakie kijana maisha mazuri. Kama umeshikana na mama, mtakie ndoa yake nzuri, mtakie mtoto wake mzuri. Kama hayuko hapa, mdai.
Amen.
Maombi. Biblia inasema nitakwenda pamoja na wao hadi wamevaa mavazi meupe. Sasa wewe unataka kubaki peke yako? Tunaenda.
Ndiyo.
Tunaenda.
Amen.
Kuna mahali Biblia inasema hao wakuuliza hao ni wakina nani waliovaa mavazi sijui ni wapi. Sikumbuki, but hiyo hapo kifungu ni kama ambaye sijui ni wapi. Kinasema ni wakina nani hao?
Wakauliza ni wakina nani hao waliovaa mavazi? Tutaitafuta siku nyingine. Amen. Amen. Endelea na hiyo. Hiyo nyingine nitaitafuta.
Amen. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitafuta kamwe jina lake.
Ehe. Yeye ashindaye. Utashindaje? Oh. Ni vipi? Kuna mama mmoja, kuna siku nishakuhubiri hapa. Kuna mama mmoja, ni kitabu cha Yohana 5. Kilikuwa kinasema kitabu cha Yohana 5 sijui 30 na ngapi. Kama na nane hapo. Kuna mama mmoja alikuwa nani? Anafanyaje? Amekaa mahali ambapo ni mlango wa Yerusalemu, ambapo watu wengi walikuwa wakienda pale wanatumbukizwa kwa maji wanatolewa. Lakini yeye akasubiri baada ya miaka 30 na mingapi? Na minane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa na haraka. Amen. Alingojea Bwana. Na alipofika wakati wa Mungu,